Ibwe, hongera kwa ushindi. Ushindi huu una maana gani kwa upande wenu Azam Football Club?
Sidhani kama kuna maana nyingine necessary zaidi ya progress, kwamba timu ikitoka hapa imesogea hatua inayofuata. Sasa hivi utasahau kwamba ulicheza hatua za kwanza, za pili, ukacheza sijui mtoano wa 16 bora, sijui 32 bora, ukafika robo finali, ushasahau kama ulikuwa robo finali. Focus iko kwenye hatua ya nusu finali. Kwa hiyo maana pekee ambayo tuko nayo ni kwamba tunakwenda hatua ya nusu finali ambayo ina mechi nyingine ngumu zaidi. Yanga walishacheza mechi yao dhidi ya JKT, kwa hiyo tunakwenda kukutana na Young Africans. Kwa hiyo focus lazima iwe huko na sio mbali sana, mid June tunakwenda kucheza hiyo hatua, lakini kwa sababu tuko determined kucheza hatua ya finali, maana yake ni kidonge ambacho lazima tukinywe na tuone kwamba tunasogea vipi mbele. So leo ni siku nzuri, tumepata ushindi alhamdulillah. Focus on to the next one.
Sawa, malengo yenu katika mashindano haya kwa msimu huu ni yapi na mnatarajia kiasi gani kuweza kuyatimiza?
Nimesema wazi tangu mwanzo kwamba focus yetu ni kucheza fainali, na ili ucheze fainali lazima upate kitu kizuri cha kwenda kukifanya kwenye mchezo unaofuata ili usogee mbele. Ndio kitu ambacho tuko nacho. Kwa hiyo kwangu mimi ukiniuliza kwamba malengo ya club ni yapi, bado napigilia msumari kwamba malengo yetu ni kuiona timu yetu ikiwa inacheza hatua ya fainali, na ili kucheza fainali lazima tushinde mchezo wa nusu fainali. So it's the best.
Ibwe, umecheza sana na Yanga hapa karibuni, mechi nyingi kwenye Mapinduzi, kwenye mashindano mengine tofauti tofauti. Ugumu utakuwa wapi tena kukutana nao kwenye hatua hii ya nusu fainali, na mtakubali kuwa wanyonge ama wateja Young Africans msimu huu mkikutana?
Sisi sio wateja wa Young Africans. Jambo pekee ambalo linaleta utofauti ni kwamba hii ni FA Cup. FA Cup mara nyingi niliwaambia jana na leo nasema tena, unaweza kushuhudia timu ikiwa inakwenda kucheza fainali wakati ambako huitarajii. Kuna timu ambazo zinaenda kucheza fainali utazamii. Kwa mfano, jana kulikuwa na mechi ya Coastal Union na Singida. Favorite wa ile mechi alikuwa nani? Alikuwa Singida, lakini mnaona kilichotokea. Wanapata penalty ya kumaliza mechi dakika 90, hola. Wamepata nafasi ya kwenda kupiga hata penalty zile, changamoto ya mikwaju ya penalty ili kusonga, lakini bado wao ndo walikuwa wa kwanza kuwa disappointment ya mchezo. Kwa hiyo hizi ndo mechi ambazo sisi tunapenda kucheza. Kwanza ili ujipime quality yako, ili ujipime kwamba wewe ni mkubwa na unastahili kuwa hapo, ni lazima ucheze na timu ambazo sasa hizi ni favorite wa kuchukua hili taji. Kwa hiyo sisi hatuna kitu chochote tofauti tunakiona kwa Young Africans zaidi ya kwamba ni tofauti tu ya mashindano. Hatujacheza nao FA msimu huu na tunaenda kukutana nao. Acha dakika 90 zichezwe kwanza.
Salamu zako ni zipi hasa kwa bingwa mtetezi Young Africans, mpinzani anayefuata?
Tutacheza mechi, we'll be loyal, we'll just play our game, keep it real. We are OGs, basi. All right.